Kocha wa Madenge FC. Sisi kiufupi kwamba tumejiandaa vizuri, kila mechi kwetu si fainali, na nia yetu kubwa sisi tulichukua ile kombe mara pili kwa sababu halijawahi kuchukuliwa. Yaani kesho hapa uwanjani tutakufa mpaka tuondoke na kombe. Sina mengi zaidi ya hayo.
Jamani, mmesikia hiyo? Coach, umemaliza una mengi?
Mimi nimemaliza.
Jamani, karibuni kwa maswali kwa coach wa mabingwa Mbuzi, karibu.
Kocha anakujaje sasa? Kina Binabi na
Sisi kimadenge, si kimadenge madenge tu. Kimadenge madenge.
Kocha wazao mnakuja?
Kimadenge madenge.
Mpo hapo. Swali?
Sababu Kinabi inajulikana, Mgunda sio inajulikana, sisi kimadenge madenge.
Jamani, karibu.
Coach, naitwa Abu Ramadhani kutoka Jambo TV.
Jina lako bwana.
Coach, msimu uliopita Ndondo Cup ulikuwa sehemu ya benchi ambalo lilitoa ubingwa. Ni kipi ambacho unawaongezea wachezaji wako kwenye msimu huu waende wapambanie nafasi yenu ya ubingwa utetezi?
Mpira pesa. Mpira pesa, hamna zaidi ya pesa.
Kwamba pesa.
Pesa ndo kila kitu. Ukiwapa nguvu kwenye pesa, ndo si mpira si pesa bwana. Kwa unakuwa na nguvu ya kupambana. Haujanielewa, mpira pesa.
Cha kumsaidia ni motisha.
Anajua keshaelewa.
Mwenye swali? Mwingine mwenye swali kwa mabingwa? Karibu. Naanza kujitambulisha kama kocha anavyofanya.
Asante. Mimi naitwa Anthony kutokea Mkai. Kocha, ningependa kufahamu ni kipi hasa ambacho kinawapa confidence kusema kwamba mnaenda kuchukua tena ndoo kwa mara ya pili. Pengine ungetupa kidogo ripoti kutokea mazoezini.
Kinachotupa sisi kusema hivyo ni kwa sababu timu yetu nzuri, na toka tumeanza tujafungwa hata mechi moja kama mlivyoona. Wachezaji wetu wanapambana, tunawaamini wachezaji wetu wazuri. Yaani kila kitu tuko sawa, kwa hiyo tuna uhakika huo ndo maana.
Sawa. Bwana, nafikiri nimetoa nafasi za kutosha. Kuna la ziada kwa coach? Karibu. Kwa nani? Kwa mratibu. Mratibu atarudi, tumalize makocha kwanza. Yes.
Coach, kwenye msimu wa pili mfululizo mpaka dakika hii hamjapoteza mechi yoyote, kama nitakuwa na kumbukumbu zangu ziko sawa.
Sawa sawa.
Ni nini mashabiki wa Madenge wategemee kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo wenu wa kuweka rekodi, huku wapinzani wenu wakiwa wanahitaji kuvunja rekodi yenu?
Wategemee mambo mazuri tu. Na wenyewe wanajua. Wategemee mambo mazuri.
Sawa, nafikiri lilikuwa ni swali la mwisho kwa coach wa Madenge, mabingwa watetezi ambao kesho wanaingia kutetea taji waliotoa msimu uliopita. Nafikiri ni zamu ya nahodha wa timu aje kuzungumza kwa niaba ya wachezaji nini special wamekiandaa kuhakikisha kwamba wanaandikisha historia msimu wa 10, lakini misimu yote hakuna timu iliyofanikiwa kupokea taji. Sasa shughuli, kocha anafanya mipango yake na kila kitu, kazi ipo kwa wachezaji.
Salamu alaykum jamani. Kwa jina anaitwa D Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe leje chukuliwa mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote.
Amemaliza, nimemsikia. Je, ni karibu.
Wanasema siku zote usijisifu una mbio, jisifu una ambaye anakukimbia. Nini ambacho kinawafanya mpaka Madenge mnakuwa na ujasiri kiasi hicho kushinda timu kutoa ubingwa, ikiwa Kibangu na wao walionyesha uwezo, ndio maana wametinga fainali?
La kwanza nimesema tunakuja kwa tahadhari, lazima tuheshimu wapinzani wetu. Sio, unielewa? Siwezi kuja tu mradi nije. Hata unapopigana na mtu lazima ujikinge na mwenyewe. Huwezi kujiachia tu usoni ile. Maana yangu sio kwa nielewa. Kwa mimi maana yangu najipa 100%, sio 90. 100%. Sisi tunabeba kombe.
Bwana, mimi naomba nikujibu dada. Unasema usimsifu, usijisifu.
Mimi nafikiri nahodha amalize kwanza na wewe utupie kitu pale. Nahodha una mwenye swali kwa nahodha kwanza. Karibu.
Kapteni, kama nitakuwa sijakosea ni msimu wako wa kwanza kuwa kapteni wa Madenge.
Naam. Hapana. Msimu wa pili huu.
Msimu wa pili. Msimu uliopita ulikuwa kapteni, mkabeba ubingwa, na msimu huu Wewe ndio kapteni wa timu hii.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho unazungumza na wachezaji wenzio ambao hawakuwepo msimu uliopita wameongezeka kwenye msimu huu?
Wachezaji ambao wamekuja msimu huu nikikaa nao ninachowaambia, sisi mpira wetu ni kujitoa tu. Hatujawahi kurudi nyuma hata siku moja. Sisi Madenge, sisi faida yetu sisi tunachopendekeza kwa mabosi wetu, hizi bora ndio zimefanya sisi tunajitoa kuanzia 1 mpaka 12. Ndio maana hata mchezaji anakuja katika timu yetu si Madenge, tunamwambia ukija katika hii timu wewe lazima ujitoe. Usipojitoa mechi ijayo ya umo. Si ndio jinsi tulivyo. Sisi hatufichagi. Si ndio jinsi tulivyo. Usipojitoa mechi ijayo ya umo. Ndio jinsi tunavyoenda na mwongozo wetu sisi anavyotembea. Ndivyo hivyo.
Kuna kifurushi cha power play huko tumeambiwa. 10. Hicho kifurushi hicho mnakifunguaje hicho?
Hicho kifurushi kitafunguliwa tu. Hata kwa meno, kwa kisu, kwa panga kitafunguliwa tu.
Inaitwa power play.
Kitafunguliwa tu.
Okay. Sawa. Msaba.
Kapteni, Madenge ni moja ya timu ambazo zinatoa burudani sana katika michuano hii.
Naam. Sasa
Mmesema mnakuja na power play. Kwa hiyo tutegemee
Kibangu ndo amesema kuja na power play.
Nyinyi
Wao wakija na power play sisi tunakuja na ball makashi.
unasema? Sikia.
Wao wakija na power play sisi tunakuja na ball makashi.
Ball makashi. Lugha nchi gani?
Hiyo ndio lugha ya masela hiyo, ball makashi. Yaani ukipiga pasi hiyo bado sisi tunakuja tunakukuta ndani ya mwili tu. Muda wote sisi tunacheza ball makashi. Ta pale, ta pale. Sasa tuangalie wewe kama una mbio tutajuana huko.
Bwana, nafikiri nimesikia. Nahodha amemaliza ya kwake. Sasa naona kuna player ambaye ana tattoo imeandikwa Dream.
Kapteni msaidizi huyo.
Msaidie.
Kapteni msaidizi huyo.
Msaidie karibu.
Ball makashi.
Huyu anaitwa Mashaka Pogba. Msimu wake pia wa 10 kwenye mashindano ya Ndondo. Na alianza kucheza mashindano ya Ndondo tangu akiwa anasoma.
Tokea kwa shule. Yeah.
Okay.
Ameshachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu yuko finali.
Okay. Mashaka Pogba.
Salamu alaikum jamani. Kwema. Kwanza napenda kushukuru mpaka mashindano yanaturahisishia na tunaishi kifalme, yani kama tunaishi kifalme, wachezaji wote tunacheza mashindano. Kwa sababu unapita sehemu mtu anakujua, yani kwa sababu ya fursa hii. Na kitu cha pili ninachopenda kushukuru kwamba wapinzani tunakutana nao wengi ni ndugu zetu. Kwa hiyo kesho mpira utakuwa mzuri. Yeah, yani tutaenjoy. Kwa sababu wote tunaheshimiana na mtu lazima muheshimu mpinzani mwenzio, usimdharau. Na katika kitu alichosema teacher kwamba yeye ana Gamondi, si ana Robertinho, hapa haina hiyo. Haya maharage uso mpira wa timu. Haya maharage, yani hapa nguvu yako ndio inakusaidia mpaka timu inasonga. Hapa. Na kapteni kasema anakuja na power play, sisi tunakuja na ball makash. 1 2 kwa mama, 1 2 kwa mama. Utaachia tu.
Sema Mama Samia, yani kwa mama, sema Mama Samia. Golini.
Sawa. Afu dada akasema, dada kuna kauli yako ulisema usijisifu. Dada unakimbizana na Kobe, utamsifu Kobe? Utamsifia Kobe ana mbio? Kwa hiyo sisi mnachosema hapa kesho sisi tunakuja kucheza. Alafu kuna kitu hamna kinachoshindikana chini ya jua hili. Wanasema rekodi haivunjwi ya Ndondo Cup. Miaka 10 hajawahi kuchukua mtu mara mbili. Sawa. Kauzu kacheza mara mbili hajachukua kombe. Sawa, mimi nimecheza msimu huu ndio msimu wa pili wa Madenge. Msimu wa kwanza Madenge tumeanza makundi, hatujafungwa makundi mpaka tumefika fainali, tumechukua kombe. Na msimu huu hatujafunga mpaka tunafika hapa. Sisi tunavunja rekodi zetu wenyewe. Sawa. Na kuhusu kapteni kuongelea kwamba kaanza kucheza Ndondo Cup zamani lakini alikuwa hajawahi kufika fainali. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sawa. Maradona akacheza Napoli miaka 30 hajaipa kombe, kaja kuipa kombe Victor Osimhen. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo namwambia kapteni asichukulie poa kama anavyoongelea. Sio wenyewe nataka kwa sababu sisi tunacheza Madenge, tunajua Madenge, tunapata riski kupitia Madenge. Ya, kwa sababu Madenge ukitoka dadangu uongo zambi. Unapata riski nzuri. Maokoto ya kibabe.
Ndio Madenge kama kucheza na Yanga.
Mimi nilikuwa natumia Infinix. Sasa hivi mimi natumia X kwa sababu ya Madenge. Maokoto mazuri sana Madenge. Kwa ajili ya Ndondo Cup. Yaani mimi naomba ile endelee, lisiane na wani likisha hili endelee lingine. Afu mimi na kitu kimoja cha kusema, sawa? Si atuongeagi sana. Kauli yangu ile ile, Kibangu take care. Sawa.
Hatuongei sana. Kesho kutasema hapo. Kesho hapo tutaongea. Maana hapa tukiongea tutakuwa kama wapiga ngumi tena. So unajua wapiga ngumi amalizi maneno akina Mandonga si nani. Si hapo kesho tutasema. Inshallah heri Mwenyezi Mungu wote tuliokuwa hapa tuamshe salama. Kesho hapa tutasema. Sisi shamaliza.
Jamani, nahodha msaidizi
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Omari Bakari, ni kiongozi mwenyekiti wa Madenge FC, mabingwa watetezi. Kiukweli tunafurahi kucheza fainali ya pili mfululizo. Sio kazi rahisi kucheza fainali mbili mfululizo, lakini kwa uwezo wa Allah tumeweza kufika hapa. Lakini napenda kuambia kwamba wapinzani wetu wanakutana na timu ambayo inacheza fainali ya pili mfululizo. Sio fainali ndogo. Si mtu atakutana naye ni mbovu. Hatujapoteza mechi hata moja, lakini kesho ajiandae vizuri. Sina mengi ya kuzungumza sana, nilikuwa na hayo tu.
Tiketi umesikia mzigo?
Nimesikia tiketi nafikiri tumepata 100, na bado sisi kama uongozi wa Madenge huwa tunanunua tiketi 400 mpaka 500 kwa mashabiki wetu, na kesho tunaweza tukachukua tiketi 500. Hilo msio na wasiwasi.
Miba tu. Unajua miba tu.
Mbona kama una jambo atakuongea?
Miba tu. Muda wote miba tu sisi.
Wachezaji wetu wa Madenge,
Muda wote miba tu.
wachezaji wetu wa Madenge kama ulivyowasikiliza tunawapa motisha, ndio maana kila mechi wanashinda, kila mechi kwao ni fainali, ndio maana wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ajipange mpinzani wetu.
Sawa jamani, shukrani sana.